Uhali gani Mtanzania mwenzangu, sasa tugeukie katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 11 2017. Kurasa hizi za mwisho kabisa zimepambwa na habari nyingi, kama kawaida hupambwa na habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa siku ya leo ni gazeti Mwananchi. Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Simbu njia panda, Malinzi mambo magumu Kisutu. Tukiachana gazeti hilo, tuangalie gazeti Nipashe upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Omog apania mageuzi Simba, yahusisha pangapangua ya kikosi cha Kinaokwi kuharakisha mbio za ubingwa bara. Na habari nyingine nasema tutatetea ubingwa wetu, yasema Yanga. Pogba ampa matumaini Mourinho. Na gazeti Uhuru upande wa michezo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga vululuvululu Kamusoko Tambwe hao. Na habari nyingine nasema David Luiz benchi kumuondoa Chelsea. Hamisa Mobeto adunda, ni katika ile kesi ya kumshtaki Diamond Platnumz. Gazeti nasema Hamisa Mobeto adunda. Arsenal Man United ndani ya bifu. Ni bifu gani? Kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako la Uhuru upande wa michezo uweze kujua kwa undani. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema mtihani wa kwanza kwa Mayanga ugenini. Taifa Stars versus Benin, mtihani wa kwanza kwa Mayanga ugenini. Na habari nyingine nasema mahakama yafuta kesi ya Diamond Hamisa Mobeto. Lampard kuwa bosi mpya Chelsea. Gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Championi. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Yanga ya kwama kwa Ndemla. Manake mwanzo safari ya Ndemla ilihusishwa kwamba Yanga ndio wamepanga dili hilo ili waweze kumchukua. Kwa hiyo hapa inasemekana kwamba Yanga wamekwama. Tambwe kaanza kiburi. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako la Championi uweze kujua kwa undani humo. Ajibu sio mtu mzuri, asema Kichuya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ajibu anaipa Yanga ubingwa, asema Msuva. Mkude aanza kujiandaa kuondoka Simba Sports Club. Samatta hayupo ila uhakika tunaipiga Benin. Aveva Malinzi waendelea kusota mahabusu. Na habari nyingine nasema Neymar anaenda Madrid. Huyu ni Morata anasema Neymar anaenda Madrid. Mobeto ashindwa mahakamani. Na upande wa mwisho gazeti hili la Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Neymar anaenda Real Madrid, kama tulivyokusomea katika ukurasa wa mbele. Huyo ni Morata anayesema kwamba Neymar anakwenda Madrid. Ivory Coast Morocco kinawaka. Hazard adai De Bruyne ni kiboko yao. Mpira wa kombe la dunia mwaka 2018 wazinduliwa. Gazeti mahususi kwa habari za michezo hili ni gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inayosema Kutinyu Yanga, ngoma Singida, Singida United wataja dau, Mkwasa afunguka. Simba yapewa striker hatari, akitoa Msimbazi mtamkoma Niyonzima. Habari nyingine katika gazeti nasema mbaya wa Okwi amchagua Ajibu. Mbaya wa Okwi amchagua Ajibu. Wema awatetea Dogo Janja Uwoya. Na habari nyingine nasema Simba yampasua kichwa Shishimbi. Ujumbe wa Ajibu kwa Mkude. Basi katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amemwambia bwana wewe ni bonge la professional. Sasa tutasubiria tu vitu yako. De Bruyne ni kama Ronaldo, Messi. Basi kuweza kupata habari nyingine zaidi basi nunua gazeti lako lile la Bingwa uweze kujisomea kwa undani kabisa. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema hashindwi. Morata asema Neymar anaweza kwenda zake Real Madrid. Martinez ampigia upatu De Bruyne kuwafikia Messi, Ronaldo. Xavi atangaza kustaafu soka. Mkongwe amng'oa Alex Sanchez. Mkongwe amng'oa Alexis Sanchez. Wapi, kwa nini, namna gani? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani. Lampard amkingia kifua Mourinho. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mudi ukiwafunga na Simba tunakusajili. Hao ni Yanga. Samatta nje hadi Januari. Na habari nyingine nasema Stars wasafiri na viroba Benin. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Morata ampiga bao la kisigino Lukaku. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili uendelee kupata habari zingine kwa undani zaidi za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika chaneli hii.